Naomba nikuombe kitu kimoja basi. Huenda utakuwa umeokoa sana maisha yangu kama utakubali tufanye hivyo. Twende hospitali tukapime ujauzito. Nijue kama ni wa kwangu au sio wa kwangu. Maneno yamekuwa mengi sasa. Hii ndio njia pekee ya kukata haya maneno. Uko tayari?
Mume wangu.
Ah, uko tayari?
Kwa na wewe uniamini?
Uko tayari? Nyota. Uko tayari? Hauko tayari.
Kwa mume wangu na wewe uniamini?
Hauko tayari manake mimba sio ya kwangu. Muongo, unanidanganya. Uko tayari? Jibu, sema uko tayari. Uko tayari. Ni mpumbavu. Hauko tayari.
Mume wangu. Mume wangu. Naomba kidogo tu. Yaani mume wangu leo sikuwekei mbwembwe hata kidogo. Siko sawa mume wangu.
Wewe mwanamke. Naomba uheshimu makubaliano tuliyokubaliana.
Allah.
Naomba uheshimu mkataba.
Umekucha.
Sawa. Hiyo mimba yako hiyo ulikuwa unatakaje? Niongeze miguu? Niongeze shingo au niongeze nini? Nenda kwa Lasi.
Allah.
Sio kwangu tena. Mimi sasa hivi ni mtu wa kujichana tu. Mambo hayo sasa hivi sitaki hata kusikia. Si ulimpelekea Lasi wewe? Sasa hivi kwangu unataka nini? Mimi si kimbwembwe. Mbona kuna mtu ana shida ya mbwembwe? Koma!
Sema kimeumana.
Nyota. Wakati mwingine nawaza, naona labda haukunipenda. Lakini hapana. Hii ni nguvu ya hela. Na ndio maana nafikiria huyu mwanaume ametumia nguvu yake ya pesa kukulagai. Kuidhurumu nafsi yangu na kiumbe changu kilichokuwepo tumboni kweli. Kwa sababu ya pesa tu. Mimi naamini mpenzi wangu ulikuwa unanipenda. Nyota, nyota, nyota njema uonekana asubuhi mama. Wewe umeondoka asubuhi. Cheki vitu vinavyostawi. Angalia mahindi. Angalia migomba. Akia nani huyu mwanaume nikimpata kwenye mikono yangu ameisha. Nimemaliza. Siwezi kukubali. Basi ni bora mara 10, jamani, bora hata mara 10 angezulumu basi hata tu utu wangu inatosha. Lakini amekaa na kiumbe changu. Pesa. Akia nani? Hii ni halali yangu. Yule ni kiumbe changu. Na ninahakikisha kabisa nikimjua huyu mwanaume kwa namna moja ama nyingine amekwisha. Namalizana naye mama yangu nakwambia. Kwa sababu ni bora mimi mwenyewe. Mimi sina mtoto hata mmoja, maskini ya Mungu. Mtoto mwenyewe ndio yule na Mungu alivyokuwa Mchungaji.
Naam, na asifiwe.
Amina.
Pole sana.
Asante sana mchungaji.
Inaonyesha huyu mwanamke amekuumiza sana. Pole sana.
Sana mchungaji. Alafu kinachonisikitisha mimi mchungaji, ni vile ambavyo ametumia pesa zake kunidhulumu mimi haki yangu. Yaani ametumia uwezo wake wa pesa kudhulumu haki yangu, na sio haki yangu tu.
Mpaka kiumbe kilichopo tumboni amebeba ameondoka nacho. Hii inaniuma sana. Na mimi nasema kabisa ukweli ulio wazi kabisa mbele yako mchungaji, na kuheshimu, na sikuwahi kuwaza kama nitatamka maneno haya mbele yako. Utanisamehe sana baba, lakini ninasema kabisa ya uwazi. Nikimpata huyo mwanaume
namuua. Unajua Bwana Mungu anatutaka watu tumpende Mungu na tusitende mambo maovu, na wanasema usilipe ubaya kwa ubaya. Lasi, wewe una uhakika yule mwanamke ile mimba ni ya kwako?
Shem, kafuata nini yule hapa?
Usi ndo mwanamke wa rafiki yako. Kampa mimba kaona amlete aje kuishi naye hapa. Na kibaya zaidi shemegi, hiyo mimba yenyewe sio hata ya Sopa. Mimba ya Rasi analea Sopa.
Nikwambia Shem, huyu mwanamke ni kahaba. Tena kahaba mzoefu. Mimi mwenyewe unaponiona hapa pochiwazi, huyu mwanamke mimi nishapita naye zaidi ya mara mbili mara tatu. Ni pesa yako tu. Alafu isitoshe, huyu mwanamke ukipita pale kwake anawapanga wanaume kama nini. Yaani ndio biashara yake ukahaba. Sio mtu mzuri yule huyu. Je, labda nikuulize kitu kimoja. Mchungaji anajua kama mimba ni ya kwake?
Kwa kweli shemegi hapo mchungaji nimemwambia lakini haelewi. Yaani anatoka anaingia, hataki kukubaliana na ukweli.
Hapana! Hili bomu linatakiwa lilipuke. Hili bomu linatakiwa lilipuke. Wewe kahaba wewe. Nadhani unanisikia, wewe uchune tu. Hapa pakufai, hii nyumba sio ya kwako. Unatia nuksi tu kwenye nyumba za watu tu. Wewe rudi kule kwenye ukahaba wako. Pumbavu mkubwa wewe. Shem, kwa nini hukuniambia mapema? Sasa sikiliza, hii show niachie mimi. Mimi namtangaza mtaa mzima asipoondoka. Umesikia wewe? Usipoondoka mimi nakutangaza mtaa mzima, watajua. Shem, mimi nammaliza huyu. Huyu mimi nammaliza.
Mchungaji.
Naam.
Umekiona chumba kile? Chumba ndo kile. Chumba kile pale tumekaa mimi na Nyota mchungaji. Na chumba kile unachokiona nimelipia miezi mitatu mimi kwa hela yangu mimi, miezi mitatu nimelipia chumba kile pale. Sawa sawa mchungaji. Na sio chumba tu, tunatoaga mkeka tunakaa hapa mchungaji. Upona hapa? Hapa chini hapa. Tunatandika mkeka hapa, tunakaa na Nyota tunapiga story kabisa vizuri mimi na Nyota. Na maji ya baridi tunaenda kuchukua barafu pale kwa Masele. Tunachukua barafu letu la baridi, tunatia kwenye kindoo, tunakaa hapa tunapiga story. Mimi na Nyota. Sawa sawa, na muda mwingine inapitiliza tunaenda mpaka saa 6. Tunapiga story hapa mpaka saa 6. Tunaangalia angalia nini, si unajua tena mapenzi nani moto moto. Unakuta kwa hiyo sina hakika kama mimba itakuwa ilipatikana kule au hapa. Lakini nalijibu swali lako kwamba ile mimba ni ya kwangu.
Jesus.
Mchungaji, na ile sio ya kwanza tu. Tulishapata mbili mchungaji. Ya kwanza tukatoa, ya pili tukatoa. Ila kwa hii ya sasa hivi nimekuwa aliyemdhulumu damu yangu sasa hivi. Naua mchungaji. Naua mchungaji, mimi nakuwa muuaji. Mchungaji, mimi nakuwa muuaji. Naua.
Sasa mtumishi, mimi nafikiri haya mambo haya, unajua muda mwingine ukiwa na roho ya Mungu ndani yako kuna kitu kinakwambia subiri. Na mimi nikwambie tu kwamba subiri. Sawa? Ili swala hebu niachie mimi nipambane nalo kwa sababu liko ndani ya uwezo wangu. Sawa? Labda kwa taarifa fupi tu nikwambie, huyo binti tayari nimeshajua anakaa wapi.
Allah.
Sawa. Kwa hiyo tayari nimeshakusanya data kama 70%. Kwa hiyo we muda sio mrefu utapata haki yako inayostahili.
Unanielewa sijui? Kwa Mungu kunahitaji maombi tu na subira. Hasira achana nazo. Sawa?
Sawa.
Vumilia. Vumilia.
Sawa, ni wapi mchungaji anapokaa?
Wewe vumilia, niachie mimi. Niachie mimi, sawa? Sawa? Sema amen.
Amen.
Nitarudi hapa kama nusu saa hivi, kuna vitu nikaviweke sawa sawa, alafu nije nikwambie mambo mazuri sasa. Sawa? Nisubiri nakuja.
Sawa mchungaji. Sawa, ndio maana nakupenda mchungaji.
Na mimi nakupenda pia.
Asante sana.
Unajua wewe ni kama damu yangu.
Asante sana.
Abaki salama.
Haya.
Usinikimbie bwana. Nimekuja kwa amani, nataka nikupe habari njema. Uko tayari kuisikia habari njema?
Sawa, sawa tu.
Nisikilize bwana Asi. Nimekuja kukupa habari njema kuhusu kile kilio chako kile cha kumlilia mpenzi wako na ile mimba aliyokuwa nayo kukimbia. Sijui kama unanielewa. Sasa basi, mimi ndiyo mkurugenzi wa mambo yote yanayoshindikana, lakini kwangu yanawezekana. Hivi ninavyokuambia, Nyota yupo na yupo sehemu salama, na nimemuona kwa macho yangu mawili akiwa anakula, na nikamwambia na kuharibia furaha yako. Alishangaa na alikimbia akaingia chumbani. Kuna tajiri mmoja hivi ndio anaishi naye nyumbani kwake, na yule tajiri mimi ni rafiki yangu, alafu isitoshe mimi namudu, lakini yeye hajui kama mimi Nyota namfahamu.
Wacha. Kwa hiyo ni wapi? Nipeleke basi twende sasa hivi.
Tulia basi. Huwezi kutangulia stendi wakati nauli nayo mimi, lazima utanisubiri. Sikiliza basi, nakupa sharti moja. Kama utaweza kulitimiza ile sharti, mimi Nyota hapa nakuletea asubuhi kweupe.
Sawa tu, sawa. Mimi nipo tayari kwa chochote. Wewe niambie mimi chochote nafanya.
Sikiliza basi, naomba kamshawishi mke wangu yule Suria anaoishi naye pale akatoe ile mimba. Akikubali kwenda kutoa ile mimba, mimi nakwenda kumchukua Nyota na kuja naye hapa, au nakupeleka paka pale unamchukua. Uwezo huo nao na nishafanya sana.
Sawa, sawa, mimi nipo tayari. Kwa jinsi ninavyohitaji familia yangu, nipo tayari. Yaani nipo tayari hata ukisema nikuue wewe na kuua, ili mradi Nyota arudi kwenye maisha yangu. Mimi nitafanya brother. Nitafanya.
Sawa.
Lasta. Kama nisipokuwahi basi utaniwahi mimi. Hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya kuua. Lakini nitafanya nini? Nife mimi kwa ajili yake? Au nife kwa sababu naogopa dhambi? Hapana. Hapana. Siwezi kuwa mzembe namna hii. Siwezi.
Bwana asifiwe.
Amina, amina mchungaji. Ah, umekuja naye?
Ah, mtumishi, unajua nilipita kidogo hapo nyuma hivi, nimekuta vizawadi vya juisi, juisi yake nzuri. Nikasema ngoja nichukue mbili nikuletee wewe moja na mimi nibaki na moja, baada hapo sasa niende sasa nikamchukue nije naye.
Aha.
Yaani jambo lako halitaki haraka. Nataka tu akili na utashi, lakini limekwisha. Si unaelewa?
Sawa sawa.
Nzuri.
Naipenda, mimi napendago. Umejuaje?
Kuna muda ukinywa inakuwa inashuka unaiona hivi. Pa.
Inakuja kabisa kwenye koo.
Nzuri, nzuri. Unajua hii dunia hii ukipata kidogo kula na ndugu yako. Sawa. Na kizuri cha kula na ndugu yako ni kile kitu kitamu. Sura nielewa?
Mchungaji umenunua wapi?
Nitakuelekeza wewe, kunywa tu, kunywa. Kunywa.
Anapata faida kweli huyu?
Kunywa cha maneno.
Ah. Tukae basi kidogo.
Mimi sasa ngoja niende kwenye lile jambo. Kwa sababu ndo muda wao. Nifike nilimalize, nimchukue kiumbe nikuletee hapa. Sawa?
Ah, sawa.
Ubaki salama mtumishi.
Nitashukuru sana mchungaji. Unanipambania.
Sana sana wewe ndugu yangu bwana. Okay, kweli.
Amina, amina mchungaji. Ah. Hizi nzito hivi.
Allah.
Unaona unakuta kidogo chupa hii 2000. Angalia. Jana safishe safishe hapa. Niweke kama akiba. Akiba haiozi.